Today. Hakuna siku amenikosoa kuniambia hapa hujafanya hii, hujafanya hii. Na kama itafika siku aniambie, anieleze hapa bado hapa, hapa bado hapa, nitarekebisha.
Na mnazungumza na president, na kama kungekuwa na shida, je, umejaribu kuzungumza na yeye? Kwa sababu kuna wakati ulisema you don't access State House diary, ndiposa huwezi elewa.
Hiyo ni maneno ya juzi, kama tangu tutoke Kisumu ndio kumekuwa na hiyo shida, na sielewi kwa sababu kuna mtu amenieleza. Nilisema kwa ile group ya diary ya rais niliondolewa, kwa hivyo sina access ya kujua pahali yako anaenda wapi. Sijapatiwa sababu ya kuondolewa na sijauliza, kwa sababu unajua hiyo group si mimi nilitengeneza. Najua mimi ni mtu mwaminifu, mimi ni deputy president, ni assistant wa president, so sibishani na rais. Ikionekana sitakani nikuwe kwa hiyo group, mimi natosheka, siwezi bishana sana, kwa sababu pahali hukujiweka, kwa sababu si mimi nilijiweka, niliwekwa kwa hiyo group, na siku niliwekwa sikuulizwa, siku nimetolewa sikuulizwa, so hakuna haja mimi niulize. Lakini nikaona ni mzuri nijulishe Wakenya, kwa sababu nilikuwa nimeona mabloggers hapo State House wameanza kujaribu kulete hadithi ati ya kwamba mimi nimesusuia kazi, siendi kazi ya rais, lakini nikaona ni mzuri nijulishe Wakenya kwa nini mimi sionekani pale. Kwa sababu mimi ni mtu ya kusema ukweli. Kama ningekuwa ni ile watu ya kuficha ficha maneno ningeficha. Nikasema mimi hapana iko pale, lakini mimi siwezi uliza. Kama kutakuwa na sababu, ikionekana nielezwe nitaelezwa, ikionekana nisielezwe pia sina shida.
Lakini ya mwisho tu, naibu wa rais, ni kwamba baadhi ya hao wabunge wanakukosoa kwamba umefanya siasa ya ukabila, na wakasema kwamba wewe umekaa sana kwenye mlima wa Kenya, hutoki hiyo eneo sana, na siasa yako ikawa centralized sana huko, na wakasema hiyo ndio sababu wakaona kwamba wewe ni mwanasiasa ambao umeegemea upande mmoja, ilhali wewe ni naibu wa rais wa Kenya mzima.
Siku nilikuwa natafutia Rais William kura, siku anatoka hapo kwa mlima, nilikuwa naketi hapo nikisanya hizo kura na hakuna mtu alikuwa analalamika. Nasikia? Nilikuwa natoka mlima na kuja bonde, natoka mlima na kuja bonde, hakuna mtu alikuwa analalamika. Mimi nimetembea Kenya. Si mnasema nilikuwa Mombasa, hii hapana mlima. Mimi nilikuwa Wajir, hii hapana mlima. Nilikuwa Garissa, hii hapana mlima. Nilikuwa Mount Elgon. Nandi nimekuja karibu mara 10. Eldoret nimekuja karibu mara 6. Kericho nimekuja mara 4. Tea conference, conference ya chai tulikuwa na nyinyi, niliweka Kericho. Mlima iko majani chai, mbona sikuweka mlima? Unajua kikwetu iko saying, sijui kama kikwa kale iko nasema, fisi akitaka kula mtoto yake anaanza kusema ananuka kama mbuzi. Sijui kama iko iko.
Iko.
Fisi akitaka kula mtoto yake anaanza kusema ananuka kama mbuzi.
Kama mbuzi.
Hii mikutano nafanya ya cabinet, kwani mimi nafanya na Kikuyu? Hii ni cabinet ya Kenya, mambo tunapanga ya Kenya. Hii kazi nimefanya ya pombe na drugs, nimeenda mpaka pwani. Hii hapana mlima Kenya. Mimi nimetembea kila pahali, na hata Rift Valley nimepanga kuja mara mingi, hapo mwishowe inakuwa postponed. Nilipanga kuja Baringo pale Eldama Ravine, niende mpaka Kabartonjo, nikuje Kabarnet, nikapanga na wabunge. Baadaye nikaambiwa start down, watu wengine waende. Sasa mimi nitajilazimisha kutembea Baringo? Iko siku nilikuja Bomet, nimeitwa hapo na Governor Barchok katika Deliverance Church, wabunge tumepangana tukutane hapo. Sijui nani amepigia simu, nimefika pale hakuna mjumbe hata mmoja. Iko siku ingine nimepanga kuja Bomet asubuhi, ndege hakuna. Nimepanga tena kuja, ndege hakuna. Sasa mimi juzi nilikuwa nimekuja Lessos kufungua TTI, nimealikwa na Mheshimiwa Kitur pale Nandi. Nilikuwa nikuja last Friday. Nikirudi kutoka safari naambiwa imekuwa cancelled. Sasa mimi nauliza ndugu yangu, kama mimi napanga safari ya kuja Bonde la Ufa na haiwezekani kwa sababu ambaye sielewi, sasa mimi nitafanya nini? Hii mlima ndio pahali sasa, hiyo sihitaji kualikwa na mtu yeyote.
Hapo ni nyumbani.
Sasa wewe ukikosa pahali ya kwenda, si unaenda nyumbani?
Your Excellency,
Sasa wewe ukikosa pahali ya kwenda, si unaenda nyumbani?
tunarudi nyumbani.
So mimi ni Mkenya na mimi napenda Wakenya wote na nimefanya kazi mingi sana. Nimetembea Kisii, nimetembea kila pahali na mimi naendelea kutembea. Na Haiwezi kuwa siku nilikuwa ati nimeambiwa, wengine wanasema ati mimi naongea Kikuyu. Siku nilikuwa naombea Rais William Ruto kura tukiwa na yeye kwa gari, nilikuwa naongea Kikuyu throughout, kwa sababu lazima uongeleshe watu ile lugha ambayo wanaelewa, kwa sababu communication is not what you say but being understood.
Mhm. Yes.
Siku nilikuwa namwombea kura na kumtetea na kusema anafaa, nilikuwa naongelesha watu Kikuyu, hakuna mtu alikuwa analalamika. Mbona saa hii wanalalamika?
Your Excellency,
I mean, kama ilikuwa mzuri wakati hiyo, mbona saa hii imekuwa ni mbaya?
yeah. Your Excellency, kuna swali tu nataka kukuuliza kuhusu mambo ya broad based government. Najua hapa mbeleni uliweza kuongea kabisa na kwa kinagobaga kwamba umeweka mitego State House na hakuna mtu atapita hapa, na kila siku uko na macho yako kuhakikisha kwamba hakuna mtu amekuja
Kabisa.
kuharibu kazi yenu ama mpangilio wa kazi ambayo serikali imeweka pamoja na Rais William Ruto.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini vile tujuavyo saa hii ODM na timu kubwa imeingia serikalini. Mitego yako ilifanyika namna gani? Waliponyoka namna gani mpaka hadi wakafika State House? Ya pili ni kwamba